Anasema li'annahu imma an yuzawijaha lirajulin la dina indah, kwa sababu imma amuozeshe binti yake kwa mtu ambaye hana dini, wala khuluqa indah, wala hana tabia. Famadha yasna'u biha, atamfanya nini huyo binti? Qad yu'adhibuha, huenda akamwadhibu, huenda akamwadhibu, akampiga, hana dini. Tofautiana kidogo, kamuingia maungoni, kamuingia kwenye mwili, piga kama anavyompiga mwanamume mwenzake. Hana dini, hajui mipaka ya kumpiga mwanamke. Mwanamke anapigwaje hajui. Piga uso, uso mwanamke umevimba, uso umemvimba kama anajipu kwenye uso. Nini? Mume wangu kanipiga magumi, kanipiga makofi, kanipiga na vibarango, kanipiga kadha. Yeye hajali, hana dini, hachungi. Anajua kwamba kweli sheria imeruhusu kumpiga mwanamke, lakini ni upigaji wa kumwadabisha, na ni mwanamke gani anayepigwa na hupigwa kwa wakati gani na anapigwa kwa kiasi gani. Ad-darbu ghairu mubarrih, pigo lisilotoa ngeu, lisilomvimbisha, lisilomwaga damu. Anajua kwa sababu ana dini, na mpaka apige hakuna hatua ameshaekewa na Qur'an. Fa'idhuhunna wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, na wale wanawake ambao mnaogopa nushuz, kufikia katika ile hali ya atarafu, kujinyanyua na kujiona jeuri, nachelea kwamba wanaelekea huko hao. Kwanza kabisa wapeni mawaidha, mweke chini. Mwenye dini anayo mawaidha, huyu hana dini na mawaidha gani? Sasa mawaidha ni qala Allahu qala rasuluhu, si ndo mawaidha? Kaa chini, mimi ni mume wako. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan tasjudu li ba'liha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha fulani kumsujudia fulani, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kwa ukubwa wa haki ya mume iliyoko juu ya mke. Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwako wewe mke wangu. Ahlul ilmi wanasema huruhusiwi kutoka hapa hata kama unakwenda nyumbani kwenu baba yako anaumwa bila ya ruhusa yangu. Na ukitoka bila ruhusa umetoka ukiwa ni asia, umeasi. Mawaidha. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Kuwa katika hawa ana nasiha. Una mume wewe? Ndio. Vipi ukoje kwa mume wako? Anasema yule mama wa kisahaba, mimi simfanyii mapungufu mume wangu kwa yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu. Mtume akamwambia, undhuri aina anti minhu fa innahu innama huwa jannatuki wa naruki. Kuwa makini ukoje kwa mume wako. Mume wako ni pepo yako, mume wako ni moto wako. Mridhishe mume wako, usiwe sababu ya kumghadhibisha, utaingia motoni. Kuwa sababu ya kumridhisha, utaingia peponi. Anamnasihi, hebu basi mke wangu tuhukumiane kwa kitabu na sunna, kosa langu liko wapi? Ana dini, anajua anapita vipi. Amempa mawaidha, kwa Qur'ani imesema fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Wanaghafilika hao, wanaghafilika, wazindue. Ndio maana kuna tanbihul ghafilin, kuwazindua walioghafilika. Mzindue huyo. Anazinduliwa pale, anatanabahi, anaomba radhi, mambo yanakwisha. Limeshindikana hilo, na huyu ni mwanamke afifa. Wahjuruhunna fil madaji', wahameni katika malazi, wahameni katika malazi. Hatua ya pili anapewa mwanamume kwa yule mwanamke anayechelea ujeuri wake, kwamba nimemwambia hii, nimempa mawaidha, nimemwambia maneno ya Allah, nimemwambia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado. Basi kumuonesha kwamba siko radhi na haya ayafanyayo, Anamhama katika malalo. Baadhi wamesema utamhama kwenye kitanda hicho hicho. Kama mlikuwa mwakumbatiana, basi hutomkumbatia, ili akumbuke ile hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke muungwana haumjii usingizi ikiwa mume wake ameghadhibika, mpaka aweke mkono wake mwanamke kwenye mkono wa mume wake, alafu amwambie sidhuku raha ya usingizi mpaka uniridhie mume wangu. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wako wapi? Ndiyo maana ya kumhama katika malazi. Tulikuwa tukilala shuka moja, lakini yeye na yake, mimi na yangu, au yeye ameelekea magharibi, mimi nimeelekea mashariki. Anamuhama. Na mwanamke mwenye dini, tendo lile kwake ni adhabu kubwa kabisa. Anayemaliza mambo yaliyo baina yake na mume wake, yanakwisha. Hili pia halikuwezekana, halikufua dafu. Wadribuhunna, wapigeni kipigo ambacho hakimtoi kasoro, hakimvunji, anapigwa sehemu ya nyama nyama. Haramu kumpiga mke na asiyekuwa mke usoni. Simpige sehemu ukamvunja mfupa. Kipigo cha kumuadabisha, cha kumuonesha kwamba umekasirika, mpaka wanipiga baba fulani, naam, basi yaishi. Sio yule mwanamke unampiga na yeye anakunja ngumi, wewe unaendelea. Mwache huyo, wewe sio uliambiwa umpige huyo, si sababu akifanya hivyo atakuamsha yaliyolala. Badala ya kumpiga kisharia, utampiga pigo lisilokuwa la kisharia. Itakuja kutokea ambayo hayatohimidiwa mwisho wake. Huyo muache. Ni yule mwanamke unamchapa amekaa kimya analia, ndio huyo aliyekusudiwa anichapa. Tumeona vizuri hapo? Sababu kuna wanawake ni Tyson. Piga na kurusha ngumi. Piga mimi nakupiga, kakunja ngumi na kakunja ngumi. Sio huyo. Usifike huko. Mwache akupige yeye, mpe mgongo, lakini wewe usimpige.